Mshawishi moja kwa moja kuja kwenye msiba au kitu gani kilimfanya aweze kusogea?
Si msiba mtu lazima uje. Sasa kwa nini mshawishi wakati yeye binadamu anajua msiba? Lazima aje.
Maneno ya mitandaoni anasema wewe ndio ulimshawishi aweze kuondoka mapema baada ya kufika pale.
Usikariri maneno ya mitandaoni.
Sawa mama, tukiachana na maneno ya mtandaoni, Ruge Mutahaba alikuwa kwenye tasnia ya burudani. This time Ephraim Kibonde pia alikuwa kwenye tasnia hiyo hapo, anazidi kupungua. Mwanao pia yupo kwenye hii tasnia, which means pia wewe umekuwa mfuatiliaji. Una nini la kusema kwa wanatasnia ya burudani waliobaki?
Mimi sina cha kusema kwa sababu kifo mtu upangiwi. Ni Mungu tu anaupanga na hakuna mtu anajua anakufa lini. Si unaona Ephraim alikuwa kwenye msiba juzi, lakini leo amefariki. Kwa hiyo kifo hakikimbiliki. Kama Mungu kakuandikia, kwa sababu siku unavyozaliwa ndio ushaandikiwa wewe unafariki siku fulani.
Sawa.
Ndio hivyo.
Na kingine tuliona kwenye msiba wa Ruge
Naomba nige.
Bado. Cha mwisho labda waambiaje sasa?